Kwanza tunawashukuru sana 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 wanachama, wapenzi, mashabiki wa klabu ya Yanga na mashabiki wengine wa mpira ambao kwa kweli wameweka historia mpya na historia kubwa zaidi ambayo nadhani wa kuivunja ni wao wenyewe katika mwaka unaokuja. Tunawapongeza pia kwa namna ambavyo wamejitokeza na kuja kutusupport au kuja kuisupport klabu yao. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawashukuru sana, tunawaambia daima mbele nyuma mwiko, tuendelee kuungana mkono katika matukio mengine makubwa zaidi yanayokuja. Na jambo la msingi ni kwamba tumefanikisha yale tulikuwa tunayahitaji katika wiki nzima. Tumefanya shughuli mbalimbali za kijamii na sasa hivi tuna compile yale matukio ya mikoa yote na tutatoa makala maalum kuonyesha wiki ya mwananchi ilivyofanikiwa nchi nzima. Tumekwisha toa taarifa kwa viongozi wa mikoa yote ya Tanzania kutupa ripoti ya nini kimefanyika, ili tukio linapokwisha basi tuonyeshe impact ya kile tulichokifanya katika wiki ya mwananchi. Kwa tukio kama la uwanjani jana, tunawashukuru sana mashabiki na tunawapongeza sana kwa namna ambavyo tulilianza tukio mpaka tumelimaliza kwa amani, kwa upendo mkubwa na ushirikiano mkubwa, regardless matokeo ya mchezo yalivyokuwa, ambayo sisi kwetu hayatupi homa sana, kwa sababu malengo makubwa hayakuwa kutafuta matokeo katika ile mechi. Kama ambavyo tumekuwa tukieleza hapo mwanzo kwamba malengo makubwa sio kutafuta matokeo katika mechi ya siku ya mwananchi. Kwa hiyo tunashukuru pia walivyoyapokea matokeo, na sasa ni programu ya Mwalimu Nabi kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 12 mwezi huu, mchezo wa kimataifa dhidi ya River United kutoka Nigeria. Kwa hiyo nawaomba pia wanayanga tuongeze nguvu, tushikamane kuhakikisha kwamba tunaisupport timu iweze kupata matokeo mazuri katika mchezo huo ili tuweze kusonga mbele kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tunaanzia nyumbani tupate ushindi mzuri ili iwe njia rahisi kwetu sisi kuelekea katika mchezo wa marudiano kule Nigeria.
Na kuna mechi yoyote ya kirafiki ambayo mtaicheza kuelekea katika mechi hiyo ya kimataifa? Maana mechi ya jana inaonekana kama vile Young Africans walishtukizwa hivi kutokana na upinzani walioupata dhidi ya Zanaco.
Ya, nadhani sasa kwa sababu leo ilikuwa baada ya wiki nzima ya purukushani hizi, leo kidogo secretariat na viongozi tukasema tujipe kidogo mapumziko ya kutuliza akili ili kesho tunaporudi sasa tuanze kupokea ripoti na mipango ya benchi la ufundi na mipango ya idara zingine kuhakikisha kwamba tunakwendaje katika mchezo huo na mambo mengine. Lakini naamini Mwalimu Nabi atahitaji hata mechi moja hapa ya kuweka vijana wake sawa kuelekea kwenye mchezo huo kabla ya mchezo huo wa kimataifa. Kwa hiyo sasa hivi naamini utakuwepo. Kwa sasa hivi tusubiri tuone kesho Mwalimu Nabi atakuwa ametoa programu gani baada ya ile ambayo ilikuwa imeishia jana kwenye mchezo wa utambulisho wa wachezaji.
Naam, ni mkuu wa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli akitueleza kile ambacho kinafuata baada ya hapo jana. Pana shaka yote kwamba Young Africans watahitaji mechi walau mbili za kirafiki hapa kabla ya kwenda katika mechi hiyo ya kimataifa ambayo anatuambia tarehe 12.
Ya tarehe 12 siku ya Jumapili mwezi wa 9.
Itakuwa Jumapili. Yes.
Ya. Kiukweli Yanga wanahitaji kupata mechi nyingine, na nilizungumza jana hapa kwamba naona bado hakuna maelewano kwa baadhi ya wachezaji. Kama unavyojua, ukifanya mabadiliko kwenye kikosi zaidi ya wachezaji 9 mpaka 8, ina maana mwalimu anahitaji kupata muda wa kutosha wale wachezaji kuwaweka pamoja na kuweza kutengeneza chemistry. So itakuwa ni vizuri sana, na mwalimu wao alishazungumza kwamba anahitaji zaidi ya miezi 3 ili timu yake kuweza kukliki na kuweza kutengeneza ile chemistry ambayo itakuwa iko poa sana. Ukiangalia jana mfano kuanzia eneo la nyuma kwenda katikati, kwenda kwenye tunasema ile final third au eneo la mwisho, ulikuwa unaona kabisa kuna wakati labda Dickson Job alikuwa anahitaji kumpigia Dickson Ambundo pasi ndefu, lakini hajajua mikimbio yake kwamba huyu kwenye sprints anaweza kukimbia labda tunasema labda mita 5 kwa muda gani. So anahitaji kufanyia hicho kitu kwenye uwanja wa mazoezi. Unapata wapi? Ni kupata game ambazo ndo kama hivyo tunaziita pre-season. Ukiangalia ni muda mchache sana ambao umesalia kabla ya Yanga kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. So mwalimu anahitaji kuwatumia wachezaji ambao watakuwa wako fiti Kwa ajili ya kuipatia timu matokeo. Huwezi kusema unaipata chemistry kwa muda mfupi. Wakati unaitafuta chemistry unahitaji kuwa unapata matokeo mazuri ili uweze kupunguza ile pressure kutoka kwa mashabiki. Jana naweza kusema Yanga walifanya kitu ambacho kilikuwa ni poa sana, zaidi ya mashabiki nadhani 60,000, kwa sababu mimi nilikuwa naona ni full capacity. Hicho kitu kinahitaji kuendelea kwa sababu ni muda mrefu Yanga hawajacheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mashabiki ambao walijitokeza jana inabidi waendelee kujitokeza kuweza kuisupport timu yao. Unajua unakwenda kukutana na competition kubwa sana kwa vilabu kama Wydad Casablanca ambao wao ukienda kwao unakuta full capacity. Kuna mashabiki zaidi ya aina tatu ya mashabiki. Kuna wale wanachama wa chama cha mashabiki, kuna mashabiki huru, kuna wale washindi wa tuzo ya Atlas. Wale pale wanashangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Sasa jana kuna kitu ambacho niliweza kukibaini. Wakati Yanga wanaongoza goli moja, mashabiki walikuwa wanashangilia sana.
Ndio.
Lakini baada ya kuchomolewa na kufungwa goli la pili, mashabiki ni kama walikuwa wamekata moto. So hiyo sio tabia nzuri. Unahitaji kushangilia zile dakika 90 ili wachezaji waweze kuwapa morali. Na mara baada ya mashabiki kuwa wameacha kushangilia, wachezaji ni kama na wao walilose ile concentration. Sasa unahitaji kushangilia ili wale wachezaji kama wamepoteza concentration basi waweze kujua kwamba huko jukwaani kuna watu wanapiga kelele, sisi tunadaiwa uwanjani. Kwa hiyo mchezaji unakuta anaongeza morali na anakuwa anajua kwamba ana fight kwa ajili ya mashabiki ambao wako nje na wamekuja kushabikia timu yake.
Job, umeangalia wananchi jana?
Yeah, nimewaangalia.
Yeah.
Matokeo waliyopata ni matokeo ya, tunasema matokeo kwanza huwezi jua, unaweza kuwa uko fit na bado ukakosa matokeo, lakini performance ndo issue kubwa kwenye mchezo wa jana. Performance ya jana ni matokeo ya poor pre-season ndo imeendelea kuikumba Yanga, lakini ukiangalia mchezaji mmoja mmoja individual, ulikuwa unaona kuna kitu katika mchezaji mmoja mmoja, ukichukua muda wa kumwangalia mmoja mmoja kipo kitu, lakini sasa kutengeneza the team, hiyo nadhani ndio inakuwa tatizo. Kuna nyakati wanacheza vizuri alafu kuna nyakati wanapotea. Kuna nyakati wanacheza vizuri as a team, kuna nyakati inakuja kubaki kwenye individuality. Kwa hiyo nadhani ni muunganiko ule bado haujapatikana vizuri. Mashaka ya quality ya wachezaji siwezi kutilia mashaka sasa hivi, bado mapema sana. Lakini naamini wana timu nzuri zaidi kidogo kuliko msimu ulioisha. Idadi ya namba ya wachezaji wazuri pia imeongezeka tofauti na msimu ulioisha. Kwa hiyo so far nadhani wanahitaji muda kidogo, lakini muda tunaozungumzia wakumbuke kwamba wanahitaji kuwa na muda huku wakipata matokeo. Tunasema kuna namna ambayo unaweza uka buy time.
Yes.
Buy time with results.
Yep.
Yaani unanunua muda kwa matokeo. Kwa maana ya kwamba hauchezi vizuri lakini unashinda. Hicho ndo kitu pekee ambacho mashabiki huwaga wanakiangalia siku zote, ushindi. Mashabiki siku zote mara nyingi sana hawaangalii performance ya timu. Tumeshinda, tumefungwa, ndo swala la msingi linapobaki. Kwa hiyo kama unataka kubuy time, unatakiwa kubuy time na matokeo. Ucheze vizuri lakini unashinda. Kwa mfano kama msimu uliopita walivyoanza mechi kama 4 zile za mwanzo ambazo walikuwa wako chini ya Krmpotich. Kila mmoja alikuwa anaizungumzia kwamba Yanga haichezi vizuri, lakini katika zile mechi 4 chini ya Krmpotich walishinda 3, wakasare 1.
Yes. Moja.
Hivyo hivyo. Lakini watu walikuwa bado washaanza kujipa kwamba tunakuwa mabingwa. Kwa kama una win ugly, yani ucheze vizuri na bado unashinda.